Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza sabuni kama jamaa. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama umpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Karibu sana. Kama hujajiunga na darasa letu la WhatsApp, njoo WhatsApp leo upewe mwongozo uweze kujiunga na uanze kujifunza ili na wewe uweze kuzalisha sabuni mzuri sana ambazo zinaweza zikapenya kwenye soko kama hizo unavyoziona hapo. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Kama una maoni comment hapo chini. Karibu sana. Okay, siku ya kwanza nilichukua maji na caustic soda. Nimevaa gloves, maski na miwani, chini na viatu gunboot. Kama unavyoniona hapo, niko full na sweta kwa sababu sehemu ambayo nilikuwepo kulikuwa na baridi kali sana. Kwa hiyo nimevaa hivyo kwa ajili ya kujikinga. Hapo naikoroga maji na caustic soda. Ukishaunganisha caustic soda na maji unapata kitu kinaitwa caustic soda solution. Ndo kama hivyo naongeza hapo ili niweze kukoroga. Kuwa makini sana, hii caustic soda ni kali. Kwa hiyo ukiweza, kama chumba ambacho unakorogea hakina hewa ya kutosha, ukiweza toa nje, koroga sehemu yenye hewa. Ila hiki chumba umeona kina madirisha yanapitisha hewa ya kutosha kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo nakoroga kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapa naiacha masaa 24. Siku ya pili ninakwenda kuchuja mafuta yangu, na kwenda kuchuja mafuta kama hivyo unavyoona hapo. Mafuta ambayo nakwenda kuyatumia, nakwenda kutumia mafuta ya mise, nakwenda kutumia mafuta ya mawese. Tunafahamu mafuta ya mise yanakuwa na povu jingi, sabuni yake inawahi kuisha. Mafuta ya mawese yanakuwa hayana povu, ila sabuni yake inachelewa kuisha. Kwa hiyo ili utengeneze sabuni yenye ubora, lazima uweke pamoja vitu hivyo, mafuta ya mise na mawese kwa uwiano unaotakiwa. Kwa hiyo unayachuja mafuta yako ili kama kutakuwa na vitakataka vyovyote vile viweze kutoka. Haya sasa ni mafuta ya mise uliona pale yamepita pale na kwenda kuyachuja. Haya nayatoa hapa ni mafuta ya mawese. Kwa hiyo nayo pia nayachuja vizuri kabisa. Haya hapo unaona na vibujabuja, haya natoka kuyeyushwa. Yalikuwa yameganda, tukachemsha maji tukayayeyusha. Kwa hiyo naendelea kuchuja kama hivyo unavyoona. Chuja vizuri kabisa ili takataka zote ziweze kubaki. Na chujio langu ni kama hilo. Sabuni ni biashara kama biashara zingine. Mimi nimeifanya saizi na uzoefu wa muda mrefu sana kuifanya sabuni. Leo hii ninaweza kusema kama na uzoefu wa zaidi ya miaka 7. Umeona, naifanya sabuni, nafundisha watu sabuni. Nimewafundisha watu sio chini ya watu 7,000 wanaweza kufika wa sabuni. Kama wewe mmoja wapo unaangalia video hii nimekufundisha, uta comment hapo. Siku ya pili leo nakuja kupima na hydrometer ili niweze kupata bome ambayo inatakiwa. Umeona, nimeshapima na hydrometer nimepata bome inayotakiwa. Ukitaka kuelewa zaidi namna ya kupima, ukimaliza video hii andika hapo namna ya kupima na hydrometer, au kwenye description kuna link itakupeleka kwenye playlist ya sabuni ya mche, utakuta pale video nyingi za kupima kwa kutumia hydrometer. Kwa hiyo hapa nachanganya mafuta yangu kama hivyo unavyoona. Hii ni caustic solution ndo ambayo nakwenda kutumia na nimeshaipima bome. Kama bome imezidi unaongeza, unaweka maji kidogo kama imezimia hivi. Kama bome imepungua unaweka caustic soda. Hiyo naona inaingia hapo. Hiyo nayokoroga ni sodium silicate. Hii ni filler, kazi yake pia kuongeza hardness of the soap, ugumu wa sabuni. Umeona? Ugumu wa sabuni, na pia inapunguza muwasho wa sabuni. Kwa hiyo tunaandaa hizo solution kama hivyo unavyoona. Baada ya hapa, kitu ambacho kinafuata, nanyanyua solution yangu na kwenda kutia kwenye mafuta yale. Nimeshaandaa mold hapo kila kitu na kwenda kutia kwenye mafuta, kisha naendelea kukoroga.
Koroga vizuri polepole, usikoroge kwa nguvu usije ukamwaga hiyo solution. Kwa hiyo koroga polepole, ila huku vizuri kabisa. Koroga vizuri. Ukipata ile mashine ya kushika kama ya kushika mikono miwili kama ile ya rangi, ukienda hadi anaambia tunataka ile mashine ya kukorogea rangi, wao wanakupa unakuja kukorogea sabuni. Umeona, unanunua ile unakuja kukorogea hapo kama unahitaji, ila kwetu sisi tunatumia mikono. Koroga hadi mchanganyiko wako uwe mweupe, uwe unang'aa kama huo unavyoona hapo. Uwe unang'aa safi kabisa. Hapa sisi tuliweka lemon perfume, tuliweka lemon. Uwe kama unahitaji unaweza ukaweka, kama uhitaji usiweke, kwa sababu perfume inatumia nguvu sana mpaka kuja kukolea inahitajika nyingi sana. Ule mchanganyiko mwingine ni huu hapa. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kinafuata, tunaanza mchanganyiko wetu A, tunakwenda kuweka kwenye mold. Tunaenda kuweka kwenye boksi kama hivyo unavyoona. Mchanganyiko umekorogwa vizuri, umechanganywa safi kabisa. Kwa hiyo tunakwenda kuweka hivyo kwenye mold. Umeona? Kitu ambacho kinafuata, tunachukua mchanganyiko wa pili nao tunauweka, tunauacha kwa muda wa masaa 12. Mchanganyiko wetu ulikauka, ulikuwa kama huu hapo. Kwa hiyo hapa tumeshaanza kuweka vibao kwa kulaza. Mche ile sabuni tumeisimamisha, ila kibao chetu tumelaza. Hakikisha vibao vyako vyote vinafanana. Hakikisha vibao hivi usitengeneze na mbao ambayo mbichi, kwamba kesho itasinyaa, hutapata ule mche ambao unauhitaji. Kwa hiyo jitahidi kidogo kufuata hapo kinavyotakiwa. Unaona tulichokifanya, nataka nirudie hapa nikuonyeshe. Tuliusimamisha kama hivyo hivyo, unasimama hivyo. Huyu jamaa anaitwa Texas, mtaalamu wa sabuni. Basi kama hivyo nilikuwa hiyo ndo namuelekeza hapo namna ya kukata hiyo sabuni. Kwa hiyo tunaenda hapo tunaweka vibao vyetu ili tuweze kukata. Basi tunachora mstari kule chini kama hivyo unavyoona. Nachora hapa ni kama kukaribishia kamera kabisa. Changamoto ya hii shooting kwamba tulikuwa wawili tu, kwa hiyo ambaye na kamera tunaitegesha afu tunakuja kushoot. Kwa hiyo na baadhi ya sehemu ina changamoto, hasa sehemu ya kukata, ila sio changamoto. Video nyingi za kukata sabuni nimeshaziweka kwenye YouTube yetu hii, kwa hiyo wewe ni kwenda tu kuangalia. Ila kwa hapa nitakuelekeza namna gani mimi nafanya. Nalaza kibao kama hivyo kisha nachora. Nadhani utaona hapo kuna michoro hiyo. Kwa hiyo kuna kanuni mbili za kukata mche. Kanuni ya kwanza unaanza kibao, ukishakata mche hadi juu unasimamisha kibao. Kwa hiyo hapa naenda kukata kwanza, umeona? Nakwenda kukata. Nimekata hadi hapo. Umeona? Nitakata hadi hapo. Shamaliza hapo nitatoa hiyo ya juu kwa sababu vibao vyangu havijatosha. Laiti ningekuwa na vibao vingi zaidi hadi hiyo ya juu tungekata. Ila vibao vyangu vichache. Kwa hiyo tutakata hii alafu baadaye tutamalizia ile nyingine. Hii nitamalizia off camera, ila hizi ambazo zipo hapa nitakuonyesha kwenye hapa hapa sasa hivi. Kwa hiyo hapa kitu ambacho kinafuata, unakumbuka kibao tu nani hii sabuni tulikata ikiwa imelala, sasa hizi tunaisimamisha kama hivyo. Umeona? Hapa sasa kibao tunakisimamisha. Kibao kinakuwa hivyo. Kinasimama hivyo. Tunachora, tunaweka tena hapa, tunachora, tunaweka cha tatu hapo, tunachora.
Unachora upande mmoja, upande wa pili hautachora. Zamani tulikuwa tunasema hatuchori. Enzi za shule hizo. Sasa hapa nakuja kuweka kibao hichi cha kusimamisha upande wa pili, alafu hii kamba naipeleka akaweke kwenye ule mstari ambao ameuchora. Kwa hiyo anaweka pale, alafu huku tunavuta. Baada ya hapa navuta, imewekwa vizuri hapo juu utaweka kibao cha kukandamiza ili huo waya wako usicheze. Navuta kama hivyo, naweka tena hapa, naweka kwenye mstari wa pili. Umeona? Naweka hapo. Navuta tena hivyo. Hapa tena naweka kwenye kipande kilibakia hapo kidogo sana cha juu hicho. Lazima tukitoe hicho. Mabaki yote yanayobakia nishaelekeza namna gani ya kurudia mabaki. Wewe unaweza ukaingia kwenye description ukakuta link ya sabuni za mche, ukaingia ndani ya sabuni ya mche, kuna video nyingi sana za sabuni ya mche. Huko ndo unaweza kukuta video imeandikwa jinsi ya kurudia mabaki. Au unaweza ukaigoogle tu hapo kwa kuandika jinsi ya kurudia mabaki, utaiona. Kwa hiyo hapa yale mabaki yote tunaenda kuyakata chips chips ndogo ndogo, tunakwenda kuyarudia. Kwa hiyo hivyo nitawaonyesha na au mtaiona kwenye video zingine. Kwa hiyo miche yetu iko tayari kama hiyo unavyoiona hapo. Kwa hiyo hapa tunaanza kuipanga sehemu iko safi kabisa kama hivyo unavyoiona. Ilikuwa bado haijakauka vizuri, kwa hiyo tunaiweka sehemu ambayo imenyoka ili iweze kukauka. Sasa tukachukua muhuri na kuanza kuweka muhuri. Muhuri wako umechongwa hivyo, umeonyesha na alama T kwa ajili ya, kwa sababu ya maneno yaliyokaa ndani. Kwa hiyo naupiga muhuri kama hivyo. Sabuni zetu umeziona hizo, fantastic, amazing. Sabuni mzuri sana. Kama unahitaji kujifunza, njoo kwenye darasa letu la WhatsApp. Siku hizi hatuna soft copy jamani, asikudanganye mtu na asikuibie mtu yoyote yule. Usinunue soft copy kwa mtu sio husika. Hakikisha hiyo soft copy unanunua kwa yule ambaye ameandika, kwa sababu unaweza ukaishi na tango poli afu ujue. Kwa hiyo siku hizi hatuna soft copy, ogopa matapeli. Siku hizi tuna magrupu tu la WhatsApp moja kwa moja. Karibu sana kujifunza kwetu sabuni zetu kama hizo unavyoziona hapa. Nikutakie siku njema. Hebu mbele tuone tukiwa tumeweka kwenye package kama hivyo, tumeweka kwenye nailoni safi kabisa kama hiyo inavyoonekana hapa. Hapa mteja hawezi kuchomoka. Na kuambia hivyo, ukiwekeza vizuri utapata pesa vizuri. Haujui mtaji gani unatumika, namna gani ya kukwepa hasara, namna gani ya kufanya ili uweze kupata faida zaidi. Jiunge kwenye darasa letu la WhatsApp, unalipia gharama kidogo, alafu utajiunga darasani, utakwenda kujifunza mambo yote. Sabuni hatukurupuki. Sabuni tunajipanga, sabuni tunatafuta maarifa. Kuna chemical engineer mmoja alisema hivi, soap profit is not secret. Soap profit is not secret. Get the right information. Sabuni faida sio siri, tafuta taarifa za kutosha. Kwa hiyo tufuate bwana, ujifunze upate taarifa za kutosha ili ujue faida ya sabuni inakuwaje. Mbona kuna watu wanatangaza sabuni haina faida, alafu bado tunaona inaendelea kuuzwa, watu wanafanyaje? Kwa hiyo cha kujua kwamba watu wengi wanakurupuka, watu wengi hawajifunzi, watu wengi wanaogopa kujifunza kwa mtu. Nikijifunza kwa Saranga, atanichaji hela. Nani atakupa ujuzi bure dunia hii? Ni ngumu sana. Na hata tungeweka bure, hata wewe ningekufundisha usingefanya, kwa sababu hata mimi pia nina ndugu zangu wanajifunza, hawafanyi kwa sababu wajifunza bure, hawavalue kile kitu ambacho wamejifunza. Kwa hiyo sabuni yetu ni kama hiyo, mzuri kabisa. Karibu sana, nikutakie siku njema. Naitwa Fasadi Mohamed Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Hebu nikuage, take the common things and make it special. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida.